Zangu. Nimeamua kujirekodi kuzungumza haya mambo matatu au manne. Kwanza nikiri, nimekuwa mtoro au mvivu wa kuhudhuria vikao vingi vya mikutano yetu ya kila mwezi mara moja. Si jambo zuri hata kidogo, na si jambo linatakiwa kuungwa mkono na yoyote yule. Changamoto za utafutaji wa Kamemero ni moja ya sababu inayonifanya nishindwe kuhudhuria vikao vya taasisi yetu muhimu. Niombe radhi kwa hilo, kwa kutohudhuria kwa wakati, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu nitapanga muda rafiki ili nami niweze kuhudhuria vikao vinavyoendelea. Nimekuwa nikifuatilia, si kwa ukaribu sana, wakati mwingine naandika, wakati mwingine nazungumza kutokana na ninachokiona, aidha kutaka kupata ufafanuzi zaidi au kuunga mkono na kadhalika. Lakini kaona leo niseme machache kama salamu zangu au yangu katika taasisi yetu. Kwanza nakiri, umoja ni jambo zuri zaidi. Kwanza tunakutana, tunasalimiana, tunakaa pamoja kama familia moja, tunazungumza pamoja. Inawezekana mawazo yasiwe pamoja, lakini kitendo cha kukutana ni jambo zuri zaidi. Tunatakiwa kuliunga mkono na kulidhibiti, lisiwe nje ya hivyo. Ombi langu kwa katibu wangu na mwenyekiti wetu, nashukuru ni viongozi watiifu, waadilifu, wasikivu. Grupu letu linatufurahisha. Kama juzi wametuonesha chakula cha nyumbani, kamteke, kamgebuka. Nimefarijika sana. Lakini ningeenda mbele zaidi kumwomba katibu na wakubwa watusaidie kutuhamasisha, kutukumbusha, kutueleza tulipofikia, hata sisi ambao si wahudhuriaji tujione hatuko stahiki, ili tujenge tabia ya kuhudhuria na kuleta ushirikishi hata kwa kutumia njia ya mtandao, ili mradi mawazo yetu yalete ufumbuzi kwenye changamoto zetu na za ndugu zetu waliokuwa ndani ya mkoa wetu katika mkoa wa Kigoma. Nimeona niyaseme haya, ni mawazo yangu, mawazo hayapigwi rungu, hoja huvunjwa kwa hoja. Lakini kubwa zaidi kumwomba katibu, kwa sababu ndo mtendaji mkuu wa taasisi, alitumie taasisi kwa kutuelimisha, japo sibezi kutufurahisha na kutukumbusha. Napenda sana, lakini napenda zaidi kuona mipango yetu, kwa sababu sisi wote tunatakiwa tufikirie kwetu, tuimarishe kwetu, tupaendeleze kwetu. Mtazamo wangu, mtu anayeuza kwetu namuona kama chokoraa, mtazamo wangu. Lakini kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu machache haya, labda ni nje ya utaratibu kwa kutuma video kutoa mawazo yako na maoni yako, nisameheke kwa hilo, lakini ningependa kuona umoja wetu usivunjike. Ningependa kuona tunaelezwa mambo ya maana na tunaelezwa mapungufu yetu, tunaelezwa madeni yetu ya namna gani tunayatafutia jawabu ili tufikie katika lengo zuri. Niwashukuru sana ndugu zangu Wanagungu kwa kunisikiliza. Naamini katibu na mwenyekiti wetu ni watiifu wazuri, watabeba mapungufu yetu na watatuongoza vizuri, lengo tufikie tunaisaidia Kigoma. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.